Hapa mimi nashindwa kazi yoyote ile. Ndani maji hamna. Nimekwambia tangia jana maji ndani hamna. We huna habari na mimi. Unashindwa kunielewa mama yako, nikiwa mzima uwaga sikusumbui. Kazi zote nafanya bila matatizo. Leo nimekwambia wewe ukanisaidie kazi, huwezi ukajua ukachukulia uchungu kwamba mama yangu anaumwa. Mwanangu, utakuja kuwa na imani lini mwanangu Malka?
Wewe mama naye umezidi. Yaani kila siku unaumwa wewe tu. Yaani unataka hadi kazi za mume wako nikufanyie mimi.
Ndio umefikia hatua hii mwanangu. Yaani unaona vibaya hata kumchotea maji baba yako. Kwa kweli mwanangu, hatua uliofikia ni mbaya sana. Sasa nakwambiaje mwanangu, usiponisikia mimi, asiyesikia la mkuu huona makuu, na hutokuja kuishi na mtu yoyote yule. Hii dunia ni ngumu sana mwanangu. Majibu ulionayo kwetu sisi wazazi wako sio mazuri kabisa. Yaani umefikia hatua ya kuwa na kiburi kiasi hicho mwanangu, unashindwa kututhamini sisi wazazi wako, utamthamini nani? Kauli ya namna hiyo mwanangu sio nzuri. Sawa, mimi ni mama yako, lakini jua ipo siku utakuja kuishi na watu wengine. Dunia utaiona chungu mwanangu. Hii dunia ni ngumu sana. Usifikiri kwamba wewe hali ulionayo sasa hivi kwetu sisi wazazi wako na baadaye utakuja kuwa na hali hii. Nasikitika sana mwanangu kutokana na majibu yako yalivyo, lakini dunia itakufunza. Itakufunza, amini usiamini, dunia itakufunza.
Mama nawe nimechoka. Yaani kila siku unaumwa wewe tu. Yaani hata kazi zingine za mume wako unifanye mimi. Hasa mume wangu mimi au mume wako wewe? Hiyo tu ni misemo mama. Ilisemaga kule enzi za wababu. Mimi siwezi.
Hii ni dunia mwanangu. Dunia ni ngumu sana mwanangu. Dunia hii utakuja kuiona chungu. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Dunia ni ngumu sana hii.
Vipi mama Malka?
Baba Maka,
Vipi mama Malka? Mbona sikuoni uko sawa? Sijakuzoea kwenye hali. Vipi?
mme wangu, kwa kweli huyu mtoto wako sasa hivi amefikia hatua mbaya sana ya dharau. Nimemwambia akatusaidie kuchota maji kule ndani, maji hamna, hata maji ya kuoga wewe hamna, lakini amekataa, ananiambia mimi hawezi kuchota maji ya kukusaidia wewe, kwamba wewe hawezi kukuchotea maji wewe. Kwa kweli imeniuma sana. Huyu mtoto wetu sasa hivi ameharibika sana.
Ndivyo katamka.
Ndivyo katamka, anasema yani hawezi kutuchotea maji wala wewe sio muda wake wa kukuchotea maji wewe.
Sawa. Shika dawa hii kwanza. Najua unajua ya jinsi ya kutumia. Sasa huyo mtoto hanifahamu mimi. Ngoja nimuonyeshe.
Tangia jana namwambia akatuchotee maji ndani, maji hamna, kama unavyojua mume wangu mimi hali yangu sio nzuri. Lakini ananiangalia jicho, ananipandisha, ananishusha, mpaka ananiambia kwamba hawezi kukuchotea maji wewe kwa sababu wewe ni mume wangu mimi, yeye hawezi kukuchotea maji.
Malka huyu huyu
Malka huyu huyu
ndo anatamka maneno haya.
Ndio mume wangu.
Huyu Malka ndo amesema hivyo kweli?
Malka huyo huyo mwanangu, yani anasema hawezi hata kukuchotea maji ya kuoga wewe, sio mume wake, ni mume wangu mimi.
Kwa hiyo kafikia hatua ya kutamka maneno kama haya.
Ndiyo mume wangu.
Sasa ngoja nifundishe adabu. Wewe Malka. Ngoja nije huko.
Kwa kweli.
Wewe ni mtoto wa aina gani? Kwa nini unamtamkia mama yako maneno? Wewe mbwa wewe. Hiyo. Usipofunzwa na mama yako atakufunza nani? Usipomsikiliza mama yako wewe unakaa unafanya mambo ya kipumbavu namna. Unataka kufunzwa na ulimwengu mbwa wewe? Kambale mweupe. Hivi wewe kitu na namna gani wewe? Ndio maana mimi nilikuwa nampenda sana kaka yako kuliko kulipenda wewe. Na inawezekana nyinyi mlifanya njama mkamuua kwa sababu ugonjwa wake sio wa kawaida. Na sasa nasema nitakunyoosha mbuzi kabisa wewe.
Mume wangu Baba Maka.
Ndio.
Yaani umekuta sasa hivi ndo nimepumzika. Nimetoka kumtafuta binti yetu huko. Nimeshatembea nyumba zote kwa majirani, mtoto haonekani. Sasa sijui yuko wapi. Na anaishije sijui huko.
Unasemaje? Mbona sikuelewi?
Nakwambia hivi mume wangu, yani hapa mimi nimeshahangaika sana kwa majirani huko. Nilienda kumtafuta mtoto.
Kwa hiyo Malka hayupo hapa.
Kote kote nimetembea kote, nimemtafuta haonekani. Yani tangia jana ulivyompiga zile fimbo ukamkimbiza, ameenda jumla mpaka hivi sijamuona. Sasa sijui yuko wapi mtoto.
Sikiza nikueleze. Mimi najua hakuna mji mwingine aliyokwenda tofauti na kwa wale washenzi wenzie. Atakuwa kwa yule yule mshenzi wake. Sasa basi, mimi nitafungwa, nitakwenda polisi mimi. Juzi tu mwalimu wake kaja kalalamika, na mimi nimekasema kwamba nitasimamia swala hili. Sasa nakuahidi kitu, ngoja nikachukue panga mimi nimfuate.
Baba Maka.
Hapana, we acha, mimi nakwenda, we subiri. Wewe.
Babu vipi? Babu pole pole bwana.
Wewe Rasuli yuko wapi?
Rasuli ametoka mzee wangu.
Unasema?
Rasuli ametoka mzee wangu.
Nasema hivi, Rasuli yuko wapi? Namtafuta Rasuli. Mnanichezea akili eti.
Mimi sifahamu mzee, ila Rasuli ninachojua tu kwamba ametoka.
Sikiliza nikwambie, ningalimkuta na umwambie. Siku nikimkuta.
Lakini mzee, mimi aliniambia tu anaenda huko.
Nasema hivi, mkatafito huwa haogopi miba, na chozi la uchungu halitoki jicho moja.
Geto la rafiki yako zuri kweli.
Kawaida tu. Kuna mzigo huwa nausubiria, ukija na kwangu litakuwa zuri kuliko hili, hata hili sio zuri.
Hata hivyo mimi nimekupenda wewe. Sijali maisha yako.
Kweli?
Kweli.
Nakupenda pia.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Chumba chako kiwe chako, cha kwangu kiwe cha kwangu. Mimi sio mpumbavu kusema utumie chumba changu alafu maisha yangu niyaweke hatarini. Sawa? Na isitoshe kama utaendelea na huyo binti, hata urafiki wangu wewe na mimi uwe iwe basi. Nadhani umenielewa. Sikia. Kaa na jamaa wako, ongea naye. Shika funguo zako.
Mimi na wewe bado tu mabachela. Hujaoa sijaoa. Tuna uwezo wa kubadilishana vyumba. Ukaja kwangu nikaja kwako.
We Agata, Agata, nakuita usikii mwanangu. Hii ni dunia mwanangu, dunia inakuhadaa. We usidanganyike na dunia, dunia ina mwanzo na mwisho. Utakuja kujutia maisha yako. Haya nayokuambia, ipo siku utakaa utafikiria, utalia sana. Haya, we endelea tu, usiingie kwa kunyata, we ingia tu ndani. Dharau unayonifanyia mwanangu, ipo siku itafikia mwisho. Sidhani kila siku utakuwa na hali hiyo hiyo.
Ipo siku utajutia, utakaa, utawaza, utaiona dunia chungu. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo mwanangu, wewe ingia ndani, usinyate. Ingia tu ndani.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba binti, ujambo?
Jambo. Shikamoo baba MARKA.
Marahaba, ujambo mama?
Jambo.
Karibu mama, tupo.
Asante.
Unajua Mwalimu Joyce, unanichanganya sana. Unavyoniambia kwamba mtoto haji shule. Mbona jambo gumu hili? Wakati kila siku huyu mtoto anakuja shule, anaamka asubuhi, mimi naenda shule. Na hata mama yake hajui. Ingelikuwa mama yake analifahamu hili jambo, angekuwa ameshaniambia. Halafu leo unakuja unaniambia mtoto hafiki shule. Mbona sielewi mwalimu?
Baba MARKA.
No.
Kutokana na heshima tunayoheshimiana mimi na wewe, kama mwalimu mkuu nimeona nilichukulia uzito hili swala. Ndio maana nimeona nije moja kwa moja kukuona nyumbani kwako. Mwanao hafiki shuleni na sijui tatizo ni nini. Nimejaribu kuchunguza, nimegundua kila siku anamwandikia absent, haonekani shule. Na kama kungekuwa kuna tatizo lolote, kwa nini msingeleta taarifa zozote shule? Hakuna taarifa zozote za uzuru wala matatizo. Kumbuka kuwa ofisi za rais za TAMISEMI endapo zitafika shuleni kuchunguza na zikagundua mwanao hahudhurii shuleni ndani ya siku 90, hakika hatua za kisheria zitafuatwa juu yako.